Nishati, TEHAMA na viwanda na vya kuongeza thamani. Umeona eh? Haya ni baadhi ya mambo ambayo yameahidiwa katika sekta ya elimu na Daktari Samia Suluhu Hassan katika kampeni zinazoendelea. Chaguzi tarehe 29 eh? Kwa hiyo siku zinakimbia.
Siku zinakimbia.
Kampeni zinaendelea, wagombea wanaahidi, na hayo ambayo nimekusomea hapo ameahidi Daktari Samia Suluhu Hassan katika majukwaa ya kampeni. Sasa Mchungu, jana kesi ya mwenyekiti wa Chadema imeendelea Mahakama Kuu pale, ambapo kutokana na wingi wa hoja ambazo ziliwasilishwa na mwenyekiti huyo wa Chadema Tundu Antipas Lissu mapema jana Jumanne Septemba 16, 2025 katika kesi ya uhaini inayomkabili, upande wa mashtaka umeomba ahirisho ili kupata muda wa kujipanga na kuandaa majibu ya hoja hizo.
Ndio.
Umeona eh? Sasa mahakama imepanga kuwa kesi hiyo itaendelea tena Septemba 18 2025, ambapo mawakili wa serikali wanatarajiwa kujibu hoja mbalimbali zilizowasilishwa na Lissu. Miongoni mwa hoja ambazo Lissu amesisitiza ni kuhusu suala la mashahidi, akidai kuwa hawakufichwa ipasavyo, kwani baadhi ya taarifa zao muhimu bado zinaonekana.
Ndio.
Tarehe 18 itakuwa ni leo tarehe 16 Ijumaa. 17 kesho, 18 Ijumaa.
Ijumaa, ndio.
Watarejea tena mahakamani kwa ajili ya kuendelea kujibu hoja ambazo Mheshimiwa Lissu ameziwasilisha mahakamani. Sasa jana pale kwenye kesi iliyokuwa ikiendelea Mahakama Kuu yalitokea mengi, na miongoni mwa yaliyotokea pia ni tafrani ya nani aingie ndani, nani asiingie.
Ndio.
Kwa nini watu wameingia ndani hawajulikani? Kwa nini wanachama wa Chadema hawapati nafasi ya kusikiliza kesi ambayo kimsingi tunafahamu mahakamani kuingia kusikiliza kesi ni free. Unaingia, unakaa, unasikiliza. Zamani mimi nilikuwa na utaratibu huo. Naingia, naenda mahakamani pale, nakaa, nasikiliza kesi za mirathi, nasikiliza kesi za nini.
Najifunza.
Najifunza, natoka, kwingine tunasoma. Najifunza, natoka, hiyo hiyo. Kwa hiyo pia hii iliibua jana hoja ambayo ilifanya Chadema kwanza wakatoka kwanza nje kwa sababu ya kutoridhishwa na kile ambacho kiendelea pale mahakamani. Sasa walipokuwa nje alizungumza kwanza alikuwa John Mnyika ambaye alikuwa akieleza kwa nini walitoka nje, kwa nini walikuwa wanazuiwa kuingia. Na ukifuatilia kwenye mitandao ya East Africa pia jana utakuwa umeshuhudia mambo mengi ambayo kwa lakini baadaye sasa mahakama ikaweka wazi kwamba sasa pale kuna mtafrani kwamba ni polisi wamesema watu watoke nje, toke mahakamani. Lakini baadaye Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam ikatupilia mbali, kwa sababu Lissu alitoa kwanza hoja nyingine kabisa kwamba jamani, tushughulikie kwanza hili la watu kutokuruhusiwa kusikiliza, kufuatilia hii kesi hapa. Watu wangu wametolewa, kwa hiyo kesi haiwezi kuendelea mpaka nifahamu mimi hatima ya watu wangu. Kwa hiyo Mahakama Kuu ikatupilia mbali hoja iliyokuwa imewasilishwa na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu anayekabiliwa na kesi ya uhaini, ambaye alidai kuwa polisi kupitia amri ya ZCO waliwatoa watu, viongozi na wafuasi wa Chadema waliofika mahakamani hapo kusikiliza mwenendo wa kesi inayomkabili. Hoja hiyo ambayo ilipelekea jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hiyo wakiongozwa na Jaji Dastani Ndunguru kuhairisha kesi kwa muda ili kutolea uamuzi mwongozo. Mahakama ikarejea baadaye baada ya kueleza wazi kwamba hakukuwa na agizo lolote la polisi au mtu yeyote kwamba watu watoke nje. Kwa hiyo hali ikarejea, wafuasi wakarejeshwa ndani, wakarejea ndani na kesi ikaendelea. Sasa baada ya kesi kuendelea, hii ni kauli ya mwanasheria mkuu wa Chadema Wakili Rugemeleza Nshala akieleza kilichotokeza mahakamani masijala ndogo pale Dar es Salaam Mahakama Kuu jana Septemba 14 katika kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu.
Leo tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania katika masijala ndogo ya Dar es Salaam imeendelea kusikiliza kesi ya uhaini ya Jamhuri dhidi ya ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu, na leo mahakama imekuwa inaendelea kupokea Maelezo kutoka kwa ndugu Lissu kuhusiana na pingamizi zake ambazo ameziweka dhidi ya mashtaka ambayo yanamkabili na yakilenga kabisa katika kushambulia ile hati ya mashtaka pamoja na taarifa ya mashtaka ambayo kwa sehemu kubwa ni kwamba anasema ina upungufu mkubwa sana wa kisheria, na kutokana na upungufu huo basi inabidi mashtaka haya yatupiliwe mbali au yafutwe kabisa na yeye aweze kuachiwa kuwa huru. Ameweza kueleza kwa hisia kubwa na kwa weledi mkubwa sana wa kisheria kuhusiana na upungufu mkubwa ambao ile hati ya mashtaka inayo pamoja na yale maelezo ya mashahidi ambao wamesema kwamba wao wana haki ya kuja, wametoa ushahidi katika ile taarifa yao. Ameonyesha kwamba kuna miongozo mizuri kabisa ya Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ya Gray Chipaka na Gray Chipaka na wenzake ule mwaka wa 70, ile kesi ya uhaini ya Bibi Titi, na vile vile Mahakama ya Afrika Mashariki iliweza kupitia uamuzi huo na kutoa maelekezo. Hali kadhalika katika kesi ya Atibu Gandhi na wenzake ambao walifanya uhaini dhidi ya Jamhuri ile mwaka wa 83, kesi ambayo iliamuliwa na Mahakama Kuu na baadaye Mahakama ya Rufaa ya Tanzania chini ya Jaji Mkuu wa wakati ule Francis Nyalali, ambazo zote ziliweka msisitizo kwamba ile hati ya mashtaka lazima ikidhi vigezo ambavyo vimezingatiwa, ikiwa pamoja na taarifa ya kosa, vitendo gani ambavyo nia ya kufanya kosa, hali kadhalika na vitendo vyenyewe vya kufanya kosa hilo. Kwa hiyo Lissu ameweza kuonyesha kwamba hiyo hati haionyeshi makosa ambayo ameyatenda na hakuna kosa lolote lile, kama ambavyo jana alisema kwamba kwa taarifa ya maneno yale ambayo aliyasema tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025, ukiangalia kwa ujumla wake katika nchi ya vyama vingi na nchi ya demokrasia, mtu ambaye amezungumza maneno haya hawezi kuchukuliwa kuwa ni muhaini, kwa hiyo yeye hana kosa la uhaini. Na vile vile akashambulia taarifa za mashahidi ambao wengi ni maafisa wa polisi ambao kwa sehemu kubwa amesema kwamba walijiandikisha wao wenyewe maelezo yao bila kuzingatia kwamba maafisa wengine wa polisi hawakuweza kuandika maelezo yao. Hali kadhalika wale mashahidi ambao mahakama ilikuwa imeamuru kwamba maelezo, majina yao na sehemu zao wanakotoka au ndugu na jamaa na marafiki ambao wanahusiana nao wasitajwe, basi wametajwa.
Mwanasheria mkuu wa Chadema Dr. Rugemeleza Nshala akieleza msingi wa mapingamizi ya Lissu pamoja na uhalali wa mashtaka ambayo yanamkabili, na umesikia akieleza namna ambavyo uchambuzi umekuwepo na kinachokwenda kujeni. Kwani nilisema hapa tarehe 18 ni Ijumaa, ni kesho.
Kesho.
Kesho Alhamisi ndio kesi hii itaendelea tena, Ambapo mapingamizi itakuja kujibiwa sasa.
Itaendelea tena.
Hoja za Lissu zitakuja kujibiwa kesho pale Mahakama Kuu.
Kesho ndio.
Kwa sisi tuendelee kusubiri kusikiliza. Sasa miongoni mwa mtu ambaye pia alitrendi kwenye hii kesi juzi ni mwenyekiti wa Bavicha wa vijana,
Wakili.
wakili Deogratias Mahinyila, ambaye kama uliona zile video zake wakati wa lile sakata la juzi la ambalo polisi walitoa ufafanuzi kwamba walikuwa wakidhibiti vurugu, alionekana akipata misukosuko ya kusukumwa na nini, akijishika kwenye vyuma vile, hataki kuondoka na nini. Lema akataka kumsaidia pale, kumtetea, wakamchukua pale, baadaye kaelezwa kwamba alikamatwa na baadaye Chadema wakawa wametoa taarifa kwamba wanataka achiwe na nini. Sasa jana alikuwepo pale mahakamani na akaeleza nini ambacho kilitokea. Huyo hapa Deogratias Mahinyila, wakili mwenyekiti wa Bavicha.
Mimi naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zilizo chini yake. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, tunaitwa Bavicha. Sasa siku ya jana tarehe 15 mwezi wa 9 majira ya asubuhi, wakati naingia hapa mahakamani nilipita pale getini kwa kifupi tu, nilikuta kuna ule mzozo uliokuwepo jana wa kuhusu namna ya watu kuingia mahakamani. Nilipita pale getini na baadaye nikaingia hapo mapokezi kwa sababu alikuwepo pale naibu katibu mkuu wa chama Amani Golugwa. Mimi nikawa nazungumza naye kuhusu hasa msingi wa shida iliyoko hapo ni nini, kwa sababu huko nyuma tuliambiwa kwamba chama kilikuwa kimepewa na chenyewe nafasi ya kuwepo na wawakilishi hapo getini kuweka uratibu wa namna ambavyo Wanachama mbalimbali na watu wengine wanaweza wakaingia na kufuatilia kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa nikiwa bado naongea na Mheshimiwa Amani, na wakati tunamalizia akaingia askari mmoja ambaye baadaye nimekuja kuambiwa kuwa ni askari kwa sababu alikuwa amevaa nguo za kiraia. Akanigusa mgongoni na kuniambia, wakili, huruhusiwi kuwepo hapa, ili eneo liko chini ya ulinzi wa polisi, unakuwa unapaswa kuondoka. Na mimi kiukweli nilimuuliza kwamba siruhusiwi kuwepo hapa, niende wapi? Unafahamu kama mimi ni wakili na unafahamu kama hapa nilipo ni sehemu ya eneo la kazi yangu, wewe ni nani unayeniambia niondoke na niondoke kwenda wapi? Akaniambia, wewe kama ufahamu pa kwenda basi ngoja nikuoneshe unapaswa kwenda wapi. Akanikwida na kuanza kunivuta na zile tafrani zilizotokea. Sasa kwa kifupi sana, kwanza niwashukuru watu wafuatao. Niwashukuru waandishi ambao mliweza kuyanasa yale matukio, kwa sababu mambo haya yangetokea gizani, pengine nchi na dunia isingejua kwamba nini kinaendelea na hao watu wanaoitwa pengine polisi wanafanya baadhi ya mambo kivipi na maeneo kama haya ya mahakama. Kwa hiyo mimi nawashukuruni waandishi wa habari na nawashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa namna ambavyo walikerwa na tukio lile. Lakini pia naomba nikishukuru chama cha mawakili Tanganyika, tumeona hatua walizochukua na tunaamini leo kuna vikao vingine. Baraza la uongozi jana lilikaa kwa dharura na leo pia litaendelea. Baraza la uongozi la chama cha mawakili Tanganyika wamechukua hatua na naamini kuna mambo kadhaa watayafanya, kuna hatua kadhaa watazichukua kuhusu tukio lile. Lakini pia niwashukuru mawakili mbalimbali, mawakili kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu walituma wakili Poke Sabo, mawakili kutoka kituo cha sheria na haki za binadamu walituma mawakili, na pia chama cha mawakili pia walituma mawakili pale Central Polisi. Sasa mara baada ya kufika Central Polisi na ile tafrani iliyotokea hapa, nilihojiwa kwa kosa la kufanya fujo mahakamani. Ni kosa ambalo ni kituko kusikia kwamba eti wakili amehojiwa kwa kosa la kufanya fujo mahakamani, na polisi wameniambia kwamba bado wanaendelea na uchunguzi wa kosa hilo. Kwa hiyo pengine na wenyewe kuna hatua watazichukua, lakini vyovyote itakavyokuwa, mimi kama wakili na mimi kama afisa wa mahakama naomba tu niseme yafuatayo. Mimi huu wakili sikupewa kama zawadi. Naamini ziko hatua kadhaa ambazo chama cha mawakili kitazichukua, lakini pia mawakili kwa ujumla watachukua. Lakini mimi binafsi naomba niseme mambo yafuatayo kwamba mimi huu wakili sikuuokota barabarani. Najua maadili ya uwakili ni nini. Hii ni kazi yangu, ni kazi ambayo nimeisomea na naifanya na naheshimu sana. Yeah.
Haya, wakili Deogratias Mahinyila, mwenyekiti wa BAVICHA, Baraza la Vijana la Chadema, akieleza kile ambacho kilitokea juzi. Unaona ile tafrani ile, sasa watu wakawa hawajui ilianzia wapi.
Imekuwa trend kubwa sana.
Sasa hapo ndo amesimulia kwamba nini ambacho kilitokea, ilianzia wapi na imeishaje. Sikia amesema ameambiwa uchunguzi unaendelea. Alihojiwa kwa kufanya vurugu mahakamani, fujo mahakamani. Kwa hiyo kwa sababu ameshakuwa huru, ameambiwa asubiri, basi ni swala yeye kusubiri, si ndio? Mchungu eh? Ndio hivyo ndugu yangu. Hayo ndio yaliyojiri kwenye kesi. Kesho inaendelea.
Okay.
Kesho inaendelea na sisi mimi nimeifanya hii kesi kama darasa tu la kujifunza sheria.
Vyo sheria.
Mimi naitumia kama shule.
Fundamental basic law.
Kila nikiamka naulizia, jamani nini kimetokea? Ukiniambia basi nasema basi nimejifunza hili.
Nani hasa anayekufundisha?
Najifunza tu mwenendo unavyoenda. Yaani majibu yanavyotoka huku, linavyoibuka jambo jipya, linavyojibiwa,
Watu wanavyojenga hoja.
Kwa hiyo ni matukio, sio kwamba ni kuna mtu ambaye anaku.
linavyojibiwa tena jambo jipya, matukio, yani mtiririko mzima. Najua mpaka siku ya mwisho nitakuwa nimepata somo zima kwamba ya mambo huwa yanaendaje haya.
Of course, unajua ni kesi ya tatu ya uhaini. Moja kati ya kesi chache sana kwa kutokea. Kwa hiyo
Ina matukio mengi katikati yake, kwa hiyo ndio maana nakwambia mimi najifunza tu. Kidogo kidogo. Sheria sio lazima usome. Ndio maana watu wengine wanaenda mahakamani, akienda ndani ya miaka miwili anakuwa mbobevu kabisa. Anakuwa anajua kila kitu, sheria, kanuni za pale, kila kitu anajua.
Yeah.
Anajua principle, misingi.
Principles zote anazijua.
Unajua hii kesi nikitazama ipo katika eneo ambalo pia ni la kisiasa. Tupo katika uwanda wa kisiasa wa kampeni za vyama vingi, na anaye mwenye kesi ni mwenyekiti wa chama cha siasa ambacho hakishiriki uchaguzi. Katika jicho la kisiasa kuna namna unaweza ukaangalia bado kuna siasa pia ndani yake, kwa maana sio kwamba hii kesi ina siasa, Yani kuna ngenga za siasa kwa maana kwamba bado ushawishi hicho chama uko vipi ambacho akishiriki, kwa namna ambavyo hapa na pale zinatokea. Unajua polisi wanatoa ufafanuzi. Niliona ufafanuzi wa polisi kwamba wafuasi ndo walianzisha vurugu, unaona bwana
Vurugu. Wenyewe kwa na dhibiti tu vurugu.
Walidhibiti vurugu na namna ambavyo chama cha Mawakili Tanganyika. Kwa hiyo hauwezi ukakwepa katika jicho la siasa kuiangazia hii kesi na mambo kama hayo.
Na mambo kama hayo. Sasa bana, jana tulikuwa tunawaambia watu hapa na John Lupokela kuhusiana na jinsi ya kujiandaa kustaafu. Tulikuwa tunaulizana hapa, Samu, wewe mpango wako wa kustaafu ni miaka mingapi baadaye? Ukijifikiria, ukijiangalia kazi yako na unavyokiuka zile kanuni za ule mtaalamu wa afya wa masuala ya usingizi, unajiona ukikaa miaka mingapi ustaafu hii kazi, tukukute shamba wapi kule kwenu kule unajilimia zako?
Kwa kweli mimi hii kazi naipenda, lakini
Kuna siku utastaafu.
nitastaafu. Nina miaka mingapi mbele unajua? Tarehe 27 mwezi huu ni birthday yangu, miaka 38.
Sasa unakaribia kustaafu kwa kweli.
Miaka 38.
Jaribu kuangalia
38 bado na miaka kama 20 ya kufanya.
Kama 20.
kama 20 hivi.
Bado.
60 sipigi.
Ufikishi ile ya kanuni.
Ah,
55 pale nitakaa na mke wangu. Nitaleta na
Sasa kama unataka kustaafu pia lazima ujiwekee malengo kwamba ukistaafu utakuwa na nini mfukoni cha kuendeleza maisha baada ya kustaafu, si ndio eh? Na miongoni mwa mambo ambayo yanachanganya sana watu ni utaishije baada ya kustaafu. Yaani nilikuwa nawaambia mchungu hapa kwamba kustaafu vizuri, nilikuwa nawaambia pia Lupokela
kwa kweli.
uwe na maokoto.
kwamba ni ile ambayo watoto wako wajukuu wakifunga shule wanawaambia wajukuu, twende tukupeleke kwa babu mkakae likizo nzima, sio babu aje da.
Wanafurahia.
Ukishasikia babu aje da kupumzika, hujastaafu vizuri.
Au kama ule mzee alienda kutafuta maisha afu kuyapata.
Kwamba hii likizo babu aje awaone wajukuu, basi wewe unajua ustaafu wako ni kwamba natakiwa wajukuu wasafirishwe waje kijijini kwako kwa babu kukusalimia, wakae mwezi.
Nendeni kwa babu.
Sasa bwana, kama una lengo la kustaafu
Ila Italy una matusi sana.
Hapo ya reja reja.
ndani ya miaka 25 ijayo unatamani kuwa na milioni 93 ya kuanzia maisha yako. Wewe umesema miaka 20, kwa mfano tuseme miaka 25 basi utastaafu.
Weka miaka 25
Sasa unatamani ukistaafu uwe na milioni 93 mkononi.
Ili hao wajukuu wanakuja kwako, sikiliza.
Wao wanakuja kwako, sio uje kuwafuata mjini.
Sikiliza.
Unatakiwa uwe na mipango ya muda mrefu, na UTT AMIS wanatukumbusha kwamba unaweza kuwa unaweka shilingi 50,000 kila mwezi ndani ya miaka 25 ukawa na milioni, ukafanikiwa kupata hiyo hela. Sasa unaipataje? Ukiweka shilingi 50,000 kila mwezi UTT AMIS, kiwango ambacho kitachowekwa itakuwa ni milioni 15.
Wow.
Shilingi 50,000 kila mwezi kwa miaka hiyo 25. Kila mwezi unaweka 50,000 yako. Sasa ukishaweka hiyo, kwa sababu huu ni uwekezaji sio uwekaji, hii pesa uliyoweka UTT AMIS inazalisha. Kwa maana yake unazalisha faida. Si ndio eh?
Okay.
Kwa maana yake ukija ukizalisha na faida yake inakuwa ni milioni 78 ndio faida. Na 900,042. Hiyo ndio faida ya ile hela ambayo umeweka.
Faida milioni 15.
Milioni 15 inakuwa ni milioni 78. Kwa hiyo ukija ukijumlisha ni milioni 93 na 900,000.
Hapo huwezi kufukuza wajukuu.
Wajukuu na wafukuza.
I see.
Kwa nasema walete kila siku.
Hapo huwezi kufukuza wajukuu.
Sasa huu ni uwekezaji ambao unawekwa, unakwenda pale UTT AMIS kwa ajili ya kuweka pesa yako ambayo itazungushwa, itafanya kazi na wewe, sio kwamba italala hela yako, itazalisha. Fikiria.